Hujambo na karibu katika chaneli ya AjeFarms, mashamba yanayotembea. Habari za wakati huu, ni matumai yangu kuwa wote tuko salama na tunaendelea vizuri. Na poleni, lakini pia hongereni kwa majukumu ya hapa na pale. Na karibuni sana katika kipindi cha Kilimo Mezani. Kwa jina naitwa Safina Jihadi kutoka AjeFarms, mashamba yanayotembea, nikiwa mtangazaji na mwongozaji wa kipindi hiki cha Kilimo Mezani, ambapo hapa tunakutana na kujadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na kilimo biashara. Hivyo karibuni sana na kuweni huru kuchangia mada. Mada yetu ya leo inasema hatua muhimu na masharti ya kufuata ili kuuza mazao ya kilimo na mifugo katika masoko ya nje ya nchi. Hatua muhimu na masharti ya kufuata ili kuuza mazao ya kilimo na mifugo katika masoko ya nje ya nchi. Na mgeni wetu kwa siku ya leo ni Mr. Safari Fungo, ambaye ni mtaalamu mbobefu katika ubora na usimamizi wa miradi, akiwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika mashirika ya umma na binafsi ikiwemo EAC, SADC, ARSO, ISO pamoja na IEC. Kwa hiyo bila shaka hapa tutajifunza mengi kutoka kwa mgeni wetu. Hivyo karibuni sana. Na kwa kuanza nimkaribishe Dr. Ibrahim Mbesho kutoka AjeFarms, mashamba yanayotembea, kwa ufafanuzi zaidi juu ya mada ya leo. Dr. Ibrahim, karibu.
Asante sana kwa utambulisho. Kama nilivyotambulishwa hapo awali, mimi naitwa Dr. Ibrahim Dashir kutoka AjeFarms, na nafurahi kwamba leo tunazungumzia mada muhimu sana, mada nyeti ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya watu wengi, iwe ni mkulima, mfugaji au wafanyabiashara wenyewe. Swala la soko ni muhimu sana kwa sababu uwekezaji wowote bila kuwa na soko la uhakika ni uwekezaji mfu. Kwa hiyo tunaangazia siku ya leo kutazama changamoto tunazokutana nazo katika kilimo biashara, hasa inapokuja swala la masoko. Na tumewahi kusikia kwamba inaweza kusafisha mazao yakafika mipakani, pengine yakakwama kuvuka kwenda katika nchi nyingine kwa sababu tu pengine yana sumu kuvu. Na AjeFarms miaka kadhaa tumekuwa na harakati za kutaka kupeleka ndizi katika nchi jirani, lakini pia tumekutana na mambo ya vibali kama sanitary na phytosanitary certificates na vibali mbalimbali. Masuala haya je, unayafahamu? Haya masuala ambayo ndio tunaenda kuyajadili, pengine katika kipindi hiki tutaweza kuweza kujifunza na kuelewa kuhusiana na hatua na masharti ya kuzingatia ili kuweza kuuza mazao ya kilimo na mifugo katika masoko ya nje. Hapa tutakuwa naye Mr. Safari Fungo ambaye ni mbobevu wa miaka mingi takriban 15 akiwa katika sekta hii akifanya masuala ya masoko ya ndani na kimataifa. Atatueleza na kutufunza kwa kina kuhusiana na hatua na masharti ya kufuata ili kuweza kuuza mazao ya kilimo na mifugo katika masoko ya nje. Naomba kukaribisha Mr. Safari ili pengine uweze kutuongoza katika mada hii yetu muhimu sana ya swala la masoko kama alivyotangulia kusema Bi Safina katika utangulizi wake.
Sana, nadhani ninasikika uzuri.
Ndiyo, karibu.
Okay, shukran sana, asante na awali ya yote ni washukuru AjeFarms kwa kunipa nafasi hii na kunikaribisha katika mjadala huu, na kwa falsafa ya bila kupoteza muda nimeshatambulishwa hapo, lakini sio mbaya na mimi nikajitambulisha mwenyewe kama ambavyo wanenaji waliopita wamezungumza. Naitwa Safari Fungo, ni mdau wa masuala ya biashara za kimataifa na mambo hayo. Kwa hiyo leo mada yetu tunazungumzia kuhusu kama ilivyotambulishwa hapo, hatua muhimu na masharti ya kufuata ili kuuza mazao ya kilimo na mifugo katika masoko ya nje ya nchi. Nitajitahidi kuzungumza kwa kifupi, kwa maana ili niweze kutoa fursa kwa wadau kuuliza maswali, lakini vile vile kuhakikisha kwamba somo letu linakuwa linaeleweka katika lugha ambayo ni rafiki kwa kila mmoja.
Nitazungumzia masuala makuu kama masuala makuu matano kama sio sita. Kwanza nitafanya utangulizi wa haya masoko ya nje ni yapi hasa, then nitazungumzia hatua muhimu za kuanza au za kuchukua unapokwenda katika michakato ya hizo biashara za kimataifa. Jambo la tatu, nitaangazia kwa kifupi masharti muhimu ya kufuata ili kuuza nje ya nchi, na jambo la nne, umuhimu katika uongezaji wa thamani ya mazao unapotaka kupata hizo fursa huko nje ya nchi. Tutaangalia kidogo changamoto na baadaye tutaangalia nguvu iliyopo katika kufanya kazi kwa mashirikiano baina ya wadau mbalimbali, kwa maana ya kwamba kama tunavyofahamu ujasiriamali wetu bado ni mdogo sana. Kwa hiyo kuna nyakati nyingine unaweza kupata soko kubwa wewe mwenyewe huwezi kulitendea haki. Kwa hiyo ni hatua zipi za msingi za kuweza kuchukua ili kuhakikisha kwamba unaweza kufanya mashirikiano na wenzako katika soko. Then tutafanya hitimisho letu kwa uzuri kabisa. Kwa kuanza na utangulizi wa masoko haya ya nje, bimaana masoko nje ya mipaka ya nchi husika, na hapa tunazungumzia upande wa Tanzania. Kama nchi tuna mahusiano au tumeingia katika mikataba mbalimbali katika kanda na ulimwengu. Tukianza kanda, kwa mfano, wengi mnafahamu tupo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, tupo katika ukanda wa maendeleo kusini mwa jangwa la Sahara kwa maana SADC, kusini mwa Afrika, lakini vile vile tupo kwenye soko kubwa la ukanda huru wa biashara Afrika kwa maana Africa Continental Free Trade Area. Pamoja na hayo, bado tuna mahusiano na nchi kadha wa kadha, lakini tuko katika utengamano wa dunia kwa maana katika ukanda wa biashara duniani ambao unadhibitiwa na World Trade Organization Agreements. Sasa masoko hayo ukitoka tu nje ya mipaka yetu, kwa hiyo unaweza kukumbana na masoko hayo katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki kama nilivyosema, ukanda wa SADC, ukanda wa Afrika, lakini unaweza kwenda sehemu nyingine yoyote ile duniani. Sasa kikubwa ni kwamba ni kutazamia kwamba hayo ni soko gani hasa ambalo unataka ukalifanyie kazi, na soko hilo unaloliangalia ni lazima uangalie vitu mbalimbali. Kwa mfano, lazima uangalie uwezo wa kupeleka mzigo wako. Uwepo wa soko unawezekana ukawepo, lakini mfano tunaweza kusema kwamba soko liko China au soko liko Japan. Baada ya kufahamu, lazima uangalie sasa gharama zinazoendana na kwenda kulipata soko hilo. Mathalan masuala ya usafirishaji kwa maana ya logistics na transportation. Kuna masuala ya kodi. Kodi baina ya nchi na nchi zinatofautiana. Kwa hiyo bidhaa hiyo hiyo unaweza kuipeleka kwenye soko X ikawa na unafuu kuliko kwenye soko Y. Kwa hiyo haya yote lazima uyaangalie katika mapana yake, ikusaidie sasa kufanya maamuzi katika ni soko lipi uliendee na lina nafuu kiasi gani. Kwa hiyo kuna mambo yale ambayo yapo unabidi uyafanye katika upande wako kwa maana ya nchi ya bidhaa inapotoka, na hapa tunazungumzia Tanzania, na kuna yale mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwenye nchi bidhaa yako inapokwenda. Mathalan, chukulia mvuvi kutoka Kagera, Ziwa Victoria, au kutoka Kigoma, Ziwa Tanganyika, au kutoka Mbamba Bay, Ziwa Nyasa. Amevua samaki wake, amekwenda nao Dar es Salaam, amekwenda nao labda Dodoma. Unadhani kwamba mzigo wa samaki, huyu mvuvi ana tani moja ya samaki, akifika Dar es Salaam anapeleka wapi? Kwa hiyo hayo ni masuala ya msingi ya kujiuliza kabla hata hujaanza kufikiria kutoka nje ya nchi. Nina tani moja ya samaki nimevua Ziwa Victoria, Tanganyika au Nyasa, nimefika nazo Dar es Salaam, ninazipeleka wapi?
Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba katika ile nchi au soko utakalokwenda ni nani hasa atakayekusaidia kuuingiza ule mzigo wako katika mzunguko wa soko husika, kwa maana distribution channel ya ile ya nchi husika. Na hapo sasa ndio inapokuja concept kwamba ni lazima uweze kuwatambua hao ambao wanaendesha soko husika na uweze kuona namna gani wanahitaji bidhaa zao ziwe, na wewe uweze kuona kwamba ni kwa namna gani unaweza kuwa sehemu ya kuweza kuwa supply. Kwa hiyo ni mfano mdogo tu, kama unapokuwa hapa nchini umepewa tenda ya kuweza kusupply kwenye supermarket. Kwa hiyo lazima ujue hiyo supermarket ina mahitaji kiasi gani kwa maana ya quantity, na wanahitaji bidhaa yenye vigezo vipi kwa maana ya ubora. Kwa hiyo hiyo ndio utangulizi kwa maana ya soko. Masoko haya ya nje ya mipaka yetu yanakuwa ni masoko ya kikanda, lakini vile vile unaweza kupata masoko ya ulimwengu. Kwa hiyo yote haya yanakuwa na faida na changamoto tofauti tofauti kulingana na wewe uko sehemu gani na mambo kama hayo. Sasa ni hatua zipi za muhimu za kuzingatia katika ufanyaji wa biashara katika masoko hayo? Cha kwanza ni lazima kufanya utafiti wa soko, bimaana kwamba ujifunze mahitaji ya soko lengwa, bei za bidhaa na ushindaji ukoje. Mathalan, nataka nipeleke viungo vyangu katika nchi za Kiarabu. Viungo hivyo huko Uarabuni wanauza bei gani? Gharama ya kutoa hapa Tanzania kwenda Uarabuni, kwa mfano Saudi Arabia, ni kiasi gani? Na je, kule huyo mtu ambaye nitakayempelekea huo mzigo ni nani? Kwa hiyo haya ni baadhi ya maswali ambayo ndio yafahamu. Lakini vile vile hakuna soko jipya. Masoko yote agharabu yana watu ambao wanayalisha. Kwa hiyo lazima ujue mshindani wako ni nani. Nitatoa mfano. Labda tuangalie mazao ya avocado au nyanya. Ni mifano hai kabisa hapa nchini kwetu. Utakuta kuna wakati fulani nyanya zinalimwa sana ukanda fulani, labda ukanda wa mashariki ya nchi yetu, Morogoro, Iringa na vitu kama hivyo. Wakati huo ukienda maeneo mengine ya nchi yanakuwa na uhaba wa nyanya. Kwa hiyo hizi tunazoziita katika biashara tunaziita seasonality. Kwa lazima uangalie seasonality kwamba sisi tunapeleka soko moja la avocado na soko hilo la Uingereza, wa Mexico wanapeleka, ambao ndio the biggest supplier wa avocado ulimwenguni, na mimi napeleka huko huko, nimeona ni soko zuri. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba hawa wa Mexico ni muda gani ambao wanakuwa na avocado, na je, huo muda una collide vipi na supply kutoka nchi zingine, kwa mfano Tanzania. Kwa haya yote unayafactor in na kuwa na mawanda mapana ya kuelewa kwamba soko lako linahitaji kitu gani na wakati gani. Mungu wetu ni fundi sana. Mungu ni wa ajabu sana. Ameiumba dunia katika namna ya ajabu sana. Hakuna taifa ambalo linajitosheleza kwa kila kitu. Hakuna. Kwa namna moja au nyingine tunategemeana sana sana. Kwa hiyo utakuta agharabu misimu hii inatofautiana. Wale ambao wanaongoza katika soko, kuna nyakati fulani za mwaka wanakuwa hawana uwezo wa kuyalisha masoko yao kwa sababu mbalimbali, sababu za majira ya mwaka, majira ambayo wakati mwingine inakuwa sio rahisi wao kuzalisha bidhaa katika nchi zao. Kwa hiyo katika nchi za Afrika na hasa Tanzania ambao tupo katika ukanda wa kitropical, tunakuwa na nafasi ya kuweza kupata hayo masoko. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana la kwanza, kufanya utafiti wa soko kwa maana ya kujua mahitaji ya soko lengwa, bei za bidhaa, ushindani ukoje na hizo bidhaa zinatakiwa ziweje. Jambo la pili ni kuzingatia ubora wa bidhaa. Kukidhi mahitaji ya viwango vya kitaifa na kimataifa. Hiyo ndiyo pasipoti inayowezesha bidhaa kuvuka mpaka mmoja kwenda kwenye mpaka mwingine. Wale ambao watakuwa wanazingatia mahitaji ya ubora, kwa maana kuzalisha bidhaa salama na zilizo bora, wana nafasi kubwa zaidi ya kupata masoko.
Na hapa kuna changamoto kubwa sana. Mimi nakumbuka juzi kati nilipita kwenye shamba moja la jirani yangu, sisi ambao tunaishi nje ya mji, nikaona mchicha umestawi kweli. Nikasema wow, nikavutiwa na ule mchicha, nikasema hebu nipe na mimi mafungu mawili matatu. Wakanipa, nikaenda nayo nyumbani, chakula kikapikwa. He, aisee, ule mchicha ulikuwa ni mchungu, ulikuwa ni mchungu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu huyu bwana inaonekana alipiga dawa, na dawa ina muda wake maalum kabla hujavuna bidhaa husika. Kwa hiyo bidhaa inameremeta, mchicha ule unameremeta mzuri, lakini ukweli ni kwamba ulikuwa na residues, mabaki ya madawa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo haukidhi viwango. Sasa mkulima ni lazima au mfugaji ni lazima afahamu mahitaji ya soko hayo ni yepi, na hapo ndipo katika utangulizi Dr. Ibrahim amezungumzia masuala ya phytosanitary, sanitary de phytosanitary, wataalamu wanaita SPS. Kwa sisi wafanyabiashara tunaweza kusema kwamba sell product safe. Kwa hiyo bidhaa ambayo unaiuza ni lazima ikidhi mahitaji hayo, kuonyesha kwamba haina vimelea kwa maana ya viumbe hai au mabaki hayo ya madawa na mambo kama hayo. Kwa hiyo mahitaji na uzingatiaji wa ubora ni muhimu sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi mawili ambayo nadhani ni muhimu ya kuzingatiwa. Cha kwanza utafiti wa soko, cha pili kuzingatia ubora wa bidhaa. Kama nilivyosema, nitajitahidi kuwa kwenye summary kidogo ili kutoa nafasi ya watu kuuliza maswali kama atakuwepo na michango mingine. Pointi ya tatu au nukta ya tatu ambayo nataka niiangazie ni masharti muhimu ya kuzingatia ili kuuza nje. Masharti haya yanaanzia hapa hapa nchini. Unapokuwa kwenye biashara, maana yake kama mjasiriamali, kwa namna yoyote ile utakuwa umekidhi mahitaji ya leseni na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida, lakini kwenye bidhaa au biashara yako ni vizuri vile vile swala la viwango vya ubora na usalama wa chakula ni muhimu vikazingatiwa. Kwa hiyo wale ambao watazingatia, kwa mfano kuna viwango vya kimataifa vya food safety, kuna viwango hivyo, kwa mfano HACCP. Yote haya unaweza kuhakikisha kwamba una miti hizo criteria zake katika business premises yako. Ukifanya hivyo, unakuwa na kibali ambacho ni rahisi kujipambanua katika masoko hayo ya kikanda na ya kimataifa. Kwa hiyo ni mambo haya ya msingi ambayo tunatakiwa tuweze kuyazingatia. Jambo lingine ni kufahamu masharti ya uingizaji wa bidhaa katika soko husika. Masoko na masoko yanakuwa na masharti tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu masharti hayo. Sasa nazungumzia ni general, lakini practicality, tukisema tuko kwenye practicality kwa maana ya utekelezaji wenyewe, basi nitashare na nyie namna gani unaweza kufahamu hayo masharti au namna gani unaweza kujua kwamba wapi kuna soko na mambo kama hayo. Nukta ya nne ambayo ningependa kuizungumzia au kuigusia ni umuhimu wa uongezaji thamani kwenye bidhaa husika. Nitatoa mfano. Mwaka 2019 tuliingia, tulikuwa na mradi mmoja wa kuwasaidia wajasiriamali kwenye bidhaa za kilimo, na moja ya maeneo ambayo tulikuwa tunajaribu kuwasaidia ni kwenye eneo la viungo, na tulifanikiwa kuwasaidia kwa mfano wazalishaji wa bidhaa za mdalasini, cinnamon. Tulivyofanya study ya masoko, mfano masoko ya Mashariki ya Kati huko, tuligundua ni aina ya cinnamon, kwa maana mdalasini waliokuwa wanahitaji ni ile ambayo inakuwa katika mfumo kama firimbi. Unapokuwa unalivuna lile gome, basi hakikisha lile gome unalitengeneza kama sigara, inakuwa na price nzuri sana. Tulichokifanya, tuliwasaidia ile mbinu, na ni kisu tu na utaalamu wa kuweza kuvuna.
Gate price kwa maana bei ya getini au tuseme pale kwenye gati bandarini, wakati tunajaribu kufanya hiyo study ilikuwa ni dola 2 almost, lakini tuliwapatia hiyo mbinu na wakaweza kuvuna kwa kufuata mahitaji ya soko. Waliweza kuuza kilo moja ya cinnamon nadhani ilikuwa kwa dola 10. Kwa hiyo utaona ni increment kubwa sana. Baada ya kufahamu mahitaji ya soko iliongezeka kwa zaidi ya 500%. Kwa hiyo value addition, uongezaji wa thamani katika bidhaa unampatia mjasiriamali nafasi nzuri zaidi ya kupata masoko ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo hilo nalo ni la msingi. Kwa hiyo ni vizuri ukaifahamu bidhaa yako, ukajua katika soko husika ni nani ana supply na ana supply nini, na wewe je, unapokuwa kwenye nafasi ya kuongeza thamani, basi unaweza kupata faida kwa namna gani? Kwa yote haya yanajumuisha masuala ya vifungashio vizuri vya kuvutia, masuala ya kuzingatia ubora kama nilivyosema. Yote haya lazima uangalie kwa maana ya muktadha mzima wa uongezaji thamani na ubunifu katika bidhaa yako. Nukta ya tano ambayo ningependa kuzungumzia ni changamoto ambazo unaweza kukutana nazo huko na jinsi ya kuweza kuzikabili. Changamoto ya kwanza ni gharama za usafirishaji. Gharama hizi zinatofautiana baina ya bidhaa na bidhaa na baina ya njia na njia. Kwa mfano, bidhaa ambazo zina asili ya vegetables, green special kama parachichi, mboga mboga na vitu kama hivyo, usafirishaji wake unahitaji uwe ni kwenye hali ya ubaridi. Kwa hiyo kama ni kwenye hali ya ubaridi, maana yake inabidi utafute container kama unatumia meli ambayo itakuwa na container lenye kuweka ubaridi. Kama unatumia ndege, gharama inaongezeka zaidi. Mfano kilo moja ya kupeleka China ATCL kwa hawa maagent tulionao, kwa round trip kutoka hapa kwenda China kwa kilo moja ni kama $10 kwa kilo moja. Kwa hiyo sasa nikichukua $10 ya maparachichi mimi, amini kilo moja maparachichi niweke $10, bado pesa ya kuizalisha, je, nitaweza kutoboa? Lakini unapokwenda kwenye meli inakuwa ni bei inapungua sana. Kwa hiyo yote haya ni ya kuweza kuyaangalia, halafu unaweka mkakati namna gani unaweza kuyakabili. Lakini changamoto nyingine ni preferences za wateja zinatofautiana. Mfano ukienda kwenye masoko ya Kiafrika, tuna familia kubwa kidogo. Kwa hiyo tunahitaji bidhaa ambazo ni kubwa. Kwa hiyo ukienda sokoni ukitaka nanasi, nanasi liwe kubwa. Lakini ukienda kwenye masoko mengine kwa mfano ya Ulaya, unakuta ni new created family, familia ni ndogo. Kwa hiyo wanahitaji vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kama ni nanasi liwe dogo, kama ni tikiti liwe dogo, kwa maana waweze kulitumia mara moja liishe. Kwa hiyo mahitaji ya wateja yanabadilika badilika kutoka soko moja mpaka soko lingine. Kwa hiyo ni vizuri kuweka mkakati wa kuona kwamba utawezaje kukabiliana na soko husika. Lakini jambo lingine ni kuzidiwa na mahitaji ya soko. Mahitaji ya soko kwa maana ya wingi wa bidhaa yanakuwa ni makubwa kuliko wewe uwezo wako wa kusupply. Sasa katika changamoto hiyo ndiyo kuna faida ya kuhakikisha unakuwa na ushirikiano na wazalishaji wengine wadogo wadogo. Unaweza kutumia mbinu mbalimbali, mojawapo ni contract farming. Contract farming maana yake unaingia mkataba na wazalishaji wengine wadogo wadogo, wawe wanakusupply wewe, alafu wewe unakwenda kulisupply ile soko lako. Kwa hiyo mtaangalia sasa namna gani mnakuwa na mahusiano yenu hayo, na wao watanufaika vipi kama sehemu ya michakato hiyo. Kama nilivyosema, lengo langu sio kuwaweka muda mrefu. Baada ya kusema hayo, ni rai yangu kwamba kwa wafugaji na wakulima kuzingatia na kujifunza masoko mbalimbali na mahitaji yake yakoje, na namna bora hiyo ni kuhakikisha unashiriki kwenye maonyesho ya biashara, unashiriki kwenye, siku hizi mambo yamekuwa mazuri kidogo, kuna Zoom meeting huwa wanaandaa kwa mfano TanTrade, unashiriki, una explore masoko mbalimbali, unaanza kujifunza. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana, lakini kutumia mtandao kwenda kuangalia Chamber of Commerce za nchi husika zikoje na kuestablish connection ni muhimu zaidi, ili sasa uanze kutengeneza hiyo network. Kwa hiyo kwa hayo machache, ndugu zangu, ninaomba niweke kituo niweze kupata maji kidogo, na nitakuwa tayari kusikiliza michango na kutoa ufafanuzi pale ambapo patahitajika kufanyika hivyo. Naomba nirudishe microphone kwa Safina ili aweze kutuongoza sasa kwenye hicho kipengele cha maswali na mambo kama hayo. Asante sana, shukrani.
Naam, asante sana Mr. Safari Fungo ambaye ni mtaalamu mbobefu katika ubora wa viwango, masoko ya nje na ndani, pamoja na uendeshaji na usimamizi wa miradi. Asante kwa maelezo yako ambayo umetupatia. Bila shaka tumejifunza mengi. Umeanza kuzungumza jinsi namna ya mambo ya kuzingatia katika kukuza mazao ya nje, changamoto na vitu kama hivyo. Vitu vyote tumepata kuelewa, bila shaka wote tumeelewa hapo. Naam. Sasa ningependa tu kama tuna maswali tuweze kupata kidogo maswali, mwenye hoja yote kuweza kumuuliza Mr. Safari. Dr. Mbashir, karibu.
Asante sana kwa uwasilishaji wa mada, imekuwa yenye vipengele na imeweza kueleka uzuri kabisa. Na swali pengine kwa hapa ni kuhusiana na ule msamiati tumeusikia muda mrefu sana wa sitoweza kupata jina kamili kwa usahihi, lakini utaweza kunisahisha kwamba ile African Continental Free Trade Area, kwa neno kama la namna hiyo, kwamba soko la wazi la kuunganisha nchi za Afrika, pengine kwa sababu nyinyi ndio mnatembea katika nyanja hizo na hiyo ndio eneo lako la tuseme ndio uwanja wako wa kila siku. Hii soko la pamoja la Afrika limefikia wapi? Pengine kwanza tupate updates kwa sababu imekuwa ikisikika, nimeisikia tangu mimi takriban miaka mitatu minne iliyopita, lakini sijajua kama litakuwaje na masharti anyway, kama tukipata hata kusikia baadhi ya vitu ambavyo vinampa fursa kama itakuwa tayari imeshaanza hilo soko na masharti pengine ya juu tu ya mkulima wa mwisho ambaye yuko Tandahimba, yuko Kayenze Mwanza, yuko mahali popote Tanzania, anawezaje akapata at least kama ni kitu masharti ambayo ni nafuu, tuseme anampa unafuu, kwa sababu tunajua kwanza kwa bara la Afrika sisi wenyewe huenda kuna changamoto kwamba hatujaweza kukidhi mahitaji ya chakula, yaani kwamba chakula ndani ya Afrika bado kuna changamoto. Endapo tutakuwa na soko la pamoja inaweza ikatusaidia. Sasa hii maendeleo ya hii soko la pamoja la Afrika hasa kwa upande wa mazao ya vyakula, pengine masharti ambayo yampa unafuu mkulima wa chini kabisa Tanzania, masharti gani ambayo unahisi pengine kama umeangazia huko yanaweza pia yakatusaidia kutupa mwanga kwamba tunapoelekea huenda pengine fursa nyingi zikafunguka huko mbeleni. Nadhani kwa uchache swali langu naweza limeeleweka, nimejaribu kulipindisha, lakini mantiki yangu nadhani ni hiyo. Yeah.
Sawa, nashukuru, swali zuri sana na kwenye maana ya kulijibu, labda kwanza nianze na tafasili pana tunapozungumzia ukanda huru wa biashara Afrika, kwa maana ya Africa Continental Free Trade Area, tunamaanisha nini hasa? Iko hivi, baina ya mataifa na mataifa, moja ya mechanism ambapo mataifa yanatumia kwa maana ya kuweza kulinda viwanda vya ndani au wakati mwingine kwa ajili ya minajili ya kodi wanaweka kitu kinachoitwa kodi ya forodha. Kwa hiyo unapotoa bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, mara nyingi kunakuwa kuna kitu kinachoitwa kodi ya forodha, na most of the time ni asilimia 25 mpaka 35 hapo. Na hii imetokea wapi? Imetokea mbali kidogo, wakati wa vita ya baada ya vita ya kwanza ya dunia, if I'm not mistaken, na vita ya pili ya dunia, mataifa sasa yalianza protectionism, yalianza kuwa na taratibu za kulinda viwanda vya ndani au kulinda uchumi wake, na moja ya njia ambayo walifikiri ni sahihi ya kulinda uchumi zao ilikuwa ni kuweka kodi, kwamba unapopeleka bidhaa kutoka nchi yako kwenda nchi nyingine wanakuwekea asilimia fulani. Mathalan, umetoa chumvi kutoka Tanzania unaipeleka Kongo, ili uingie kwenye soko la Kongo, kama bidhaa yako ni shilingi 100, basi unatakiwa ulipe shilingi 25 nyingine kwenye serikali wa kuruhusu kuingiza bidhaa yako ile katika nchi husika. Kwa hiyo unakuta kama bidhaa yako ilikuwa ni shilingi 100, inakuwa sasa gharama yake ni 125. Kwa nini wanafanya hivyo? Walikuwa wanafanya hivyo ili kulinda viwanda vya ndani, lakini vile vile kama sehemu ya chanzo cha fedha. Kama nadhani wengi mnafahamu kwamba moja ya vyanzo vikuu vya fedha kwa mfano kwenye uchumi zetu kama Tanzania ni kupitia kodi za forodha. Unapoingiza gari inatozwa kodi kweli kweli. Kwa hiyo minajili yake ni kupata kodi kuendesha serikali au kulinda viwanda vya ndani. Sasa kwenye Continental Free Trade Area ni nini hasa? Maana yake ni kwamba Afrika imeamua jamani, hii mambo ya kuwekeana makodi makubwa ya nini? Hebu tupunguze kodi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara baina ya nchi ya Afrika na Afrika, badala ya kutozaana zile asilimia 25 ngapi, inakuwa imepungua na kuweka wepesi zaidi. Kwa hiyo ndiyo hiyo inapokuja hoja ya ukanda huru wa biashara Afrika, kwa maana African Continental Free Trade Area, AfCFTA. Lakini kabla ya hapo vile vile baadhi ya nchi zimeshakuwa na mahusiano. Kwa mfano, nchi za Afrika Mashariki zina East Africa, it is an East Africa Custom Union. Kwa hiyo kwa maana ya common market hiyo inakuwa na ushuru mmoja wa forodha. Kwa hiyo unapoingiza bidhaa yako Kenya au Tanzania kuingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna ushuru mmoja ambao tumekubaliana. Kwa hiyo tuna ukanda wa SADC. Kwa hiyo wewe unapotaka kwenda kupeleka bidhaa yako labda tuseme Kongo, unaangalia Kongo hii ni trade kwenye utaratibu upi? Ni trade kwenye utaratibu wa AfCFTA au ni trade kwenye utaratibu wa SADC? Upi ambao utanipa mimi ahueni? Kwa hiyo ule ambao utakupa ahueni ndio utakaotumia kufanya biashara yako. Kwa maana sasa utakapopeleka bidhaa yako katika nchi husika kule itatozwa tozo ya ile ya kodi kulingana na regime ambayo wewe umeichagua uifanyie biashara. AfCFTA imeshaanza kufanya kazi, na uzuri Tanzania ni signatory. Kwa hiyo unapokuwa unafanya trade, mara nyingi kwenye kuvuka mipaka kuna kitu kinachoitwa Certificate of Origin ambayo inatolewa na Chamber of Commerce, TCCIA. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unafanya hizo biashara zako utaomba upewe Certificate of Origin kwa mujibu wa regime ambayo wewe kama mfanyabiashara unaona ina wepesi kwako kufanya biashara yako husika. Sasa kwa mfano hai na mfano wenye uhalisia, kwa mfano katika miaka ya karibuni hivi Tanzania tumekuwa tukiuza zaidi mchele katika ukanda wetu huu. Mchele umekuwa ukiongoza kwa bidhaa inayouzwa nje kuliko bidhaa nyingine zozote zile. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama napeleka mchele wangu Rwanda, nitaangalia skimu ya kodi ambayo itakuwa na ahueni. Tanzania na Rwanda wapo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. At the same time, Tanzania na Rwanda wapo kwenye ukanda huu wa biashara Afrika. Kwa hiyo utaangalia hiyo regime ile itakayokupa ahueni. Kwa mfano AfCFTA labda inakupa kodi ni 10%. Hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inakupa kodi ya 25%. Kwa hiyo utachuzi ile ya AfCFTA ili sasa Gharama ya kufanya biashara na kuingia kwenye hilo soko husika kwako iwe ni wepesi zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi inakaa katika minajili hiyo. Nadhani nitakuwa nimeeleweka kwa muktadha huo. Shukran.
Naam, ulikuwa ni majibu hayo kuhusiana na swali aliloliuliza mwenzetu Dr. Ibrahim Bashir kuhusiana na soko la pamoja la Afrika. Amezungumza hapa, ametupatia maelezo kamili kwamba hili soko ni kama umoja au ni umoja ambao umetengenezwa kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri na kujenga pamoja katika soko rahisi kwa barani Afrika. Naam, sasa tusikilize mwingine mwenye swali au maoni au kuna mtu hajaelewa kuhusiana na maelezo hayo aliyotupatia Mr. Safari. Kimya, maana tumeelewa au ni vipi?
Wakati wanaandaa maswali yao wanafikiri wanatafakari, unajua baada ya presentation kama hii, na naamini kwamba wanatafakari, lakini kwa sababu ya kuokoa muda tuliokupo nao
Ndio.
naomba Mr. Safari, pengine umezungumzia Certificate of Origin kama miongoni mwa vibali ambavyo pengine vinapatikana ndani. Kabla kabisa sijaenda kuangalia nchi inayopeleka, vibali gani ambavyo pengine nipige ua ama kwa namna yote ni sharti niwe navyo. Nataka kupeleka labda maharage au mahindi au nini. Tumekuwa tukisikia ile hatari ya mahindi kwamba anafika mpakani, alafu yale mahindi tumekuwa tukisikia kwa kuna hatari unafika mpakani kwamba mahindi yanapimwa alafu anaambiwa no, mahindi yako na sumu kuvu. Sasa tunataka kuangalia vile vibali vya ndani kwanza. Hivyo vibali ni vipi, alafu mamlaka gani ambapo naweza kwenda angalau kupata maelezo ya kuhusiana na kila aina kibali. Vibali kwanza vya ndani ya nchi ambao mazao husika yanatoka.
Oh, shukran sana. Unapofanya biashara hizi za kimataifa, kikubwa ni nchi unaopeleka mzigo ndio hasa muhimu zaidi. Nchi inayotoa mzigo mara nyingi haina shida sana, lakini nchi ambayo unapeleka mzigo wako husika ni lazima uweze kuangalia mahitaji ya soko husika ni yepi. Sasa kwa mfano kama nchi ya Tanzania, nadhani ni bidhaa mbili tu ambazo tumeziwekea utaratibu wa kuexport. Ni bidhaa za ngozi ambazo zina export levy, kwa maana ya tunahitaji kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya hizo bidhaa za ngozi hapa nchini. Ndio maana serikali ikaweka hiyo ajenda. Nyingine nadhani ni korosho. Korosho nayo imewekewa export levy if I'm not mistaken, na idea ni serikali ilikuwa inajaribu kuona kama tunaweza kuwa na local value addition, kwamba tusiweze kuexport raw material, though bado kuna kazi kubwa kufanya kwa sababu bado value addition locally ni mtihani. Sasa mahitaji haya yana level nyingi. Kuna level ya nchi na kuna level ya enterprises, kwa maana kampuni lile unalokwenda kulisupply. Mfano, unapokwenda kwenye masoko ya Ulaya, masoko ya Ulaya mengi yamekuwa yameshikiliwa na makampuni makubwa, labda ni masupermarket makubwa, mambo kama hayo. Wale ndio wana supply chain ambao wameishika. Kwa hiyo ili uweze kusupply ni lazima uweze kufahamu mahitaji yao ni yepi. Mfano soko la furniture Ulaya kuna watu kama IKEA, masoko ya mboga mboga na wapo wengine kadha wa kadha. Sasa kwa maana ya vibali kwenye level ya nchi, kibali mojawapo kama nilivyosema ni kuangazia au kuhakikisha kwamba bidhaa yako unayoipeleka kule ni safi na salama. Safi na salama. Na tunapozungumzia safi na salama Ndiyo mambo hayo ya sanitary and phytosanitary, kwa maana kama mlivyosema hapo sumkuvu, kwa maana bidhaa hiyo iwe free of any microorganism, tuseme disease causing microorganism au vimelea vingine, vimelea vya kibiolojia, kifizikia na kikemikali ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapata madhara. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuthibitisha pasi kuwa na shaka kwamba bidhaa yako ni free from biological, chemical and physical contamination ambazo zinaweza kuleta madhara kwa wale ambao watakaokuwa watumiaji. Sasa ni mamlaka gani hapa nchini ambayo inaweza kukusaidia kwenye jambo hilo? Mamlaka ambayo inaweza kukupatia hicho kibali inaitwa Tanzania Plant TPHPA, Tanzania Plant Health and whatever, si Phyto whatever au authority, lakini ni TPHPA ambayo inapatikana Arusha, lakini wana poto. Kwa hiyo unaingia kwenye poto yao popote ulipo, una log in, unafanya submission, watakupa control number na mambo kama hayo, na procedure zingine zitafuata. Kwa hiyo si sahihi kupeleka mzigo unavyofika kwenye mipaka ya nchi husika unaonekana kwamba haujakidhi viwango au mahitaji ya soko lile kwa level ya kwanza ambayo ni level ya nchi. Kwa maana mamlaka za nchi zinakuwa na mahitaji yao kwamba lazima uweze kumiti hizo criteria. Then baada ya hapo unaangalia criteria ambazo unatakiwa uzimiti kwa yule supplier. Supplier wengine nao huwa wana mahitaji yao ya ziada. Kwa hiyo kwa level ya nchi, kwa mfano kwenye mambo ya chakula ni hizo sanitary and phytosanitary ambazo nimezizungumzia vizuri. Kwa level ya enterprises, yule unayekwenda kumsupply anaweza kuwa na mahitaji yake, na mojawapo ni kuonyesha namna gani una comply na masuala ya HACCP. HACCP ni viwango vya usalama wa chakula. Nadhani nimejibu kwa kiasi fulani. Asante sana.
Okay, shukran sana, nimeweza kuona kusikia uzuri na kuelewa kuhusiana na jambo hilo la vibali wapi kuvipatikane, na umezingatia, umesisitiza sana kwamba vibali hivyo sharti tutizame hasa nchi inayopelekwa hiyo bidhaa husika. Asante sana, mimi nimeweza kuelewa. Pengine Safina anaweza kulead.
Naam, asante kwa maelezo mazuri. Bila shaka tunazidi kuelewa. Naam, mwingine mwenye swali labda, bila shaka tumeshaandaa maswali yetu. Noel, Mr. Elford, nawaona vipi kwa upande wenu, maswali tayari tumeshaandaa? Mr. Safari leo yupo kwa ajili yetu. Karibuni.
Noeli naona alitaka kuzungumza, pengine shida ni nini? Noel, ulitaka kuongea lakini baadaye imekuweje? Tafadhali tunakusikiliza.
Tunakusikiliza Noeli, karibu.
Okay, kwa sababu ya muda na muda wetu ni mpaka saa 11 juu ya alama, inatakiwa tuende kwenye majukumu mengine. Yafaa tuwe tunaendelea kupata madini kutoka kwa mwasilisha mada, kwa sababu hii ni nasema ni wakati nadra sana kutokea tuweze kupata kujifunza hivi. Nimefurahi sana kusikia kwamba kuna poto ama uko mtandaoni kwamba unaweza ukaenda ukaweza kuomba vibali hivi vya kupeleka mazao hivi vya usalama wa chakula, sanitary and phytosanitary certificates, ukavipata kupitia mtandaoni. Hiyo ni jambo zuri kwa sababu inapunguza pengine urasimu wa mtu kwenda kutoka hapa kwenda Arusha, na nadhani hiyo ni jambo zuri sana. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yamezungumzwa na yote ni ya muhimu sana. Pengine changamoto umezungumzia usafirishaji kwa nchi kama nchi Tanzania, usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji na kupunguza ile upotevu wa mazao mara baada ya kuvuna, post harvest losses, kama nchi au pengine makampuni, kwa sababu ndio seme ndio uwanja wako wewe unapochezea kila siku. Kuna makampuni ambayo au taasisi yoyote ama mikakati yote pengine hata ya serikali au makampuni binafsi ambayo ipo tayari kwenye ground ambayo inasaidia kwenye hili jambo tunapotaka hasa kudeal na mazao yale yanayooza haraka, highly perishable crops kama vile nyanya na vitu kadha wa kadha, namna ya kuweza pengine tunavyosafirisha au pengine storage chain au storage structure, yale maeneo ya kuweza kuhifadhi hizi bidhaa pengine wakati au kabla ya kusafirisha mazao yenyewe kwa nchi. Hiyo miundombinu tuko nayo.
Swali zuri na nitaomba kwamba tupate ushirikiano wa kulijibu kwa kuuliza swali. Noeli, Rifodi na wengine wote ambao wako online, na swali langu ni kama lifuatalo kwamba ashumu mkulima au tuseme mvuvi wa samaki kutoka Kagera ana samaki zake tani 1, anakuja nazo Dar es Salaam. Unadhani hizo samaki atazipeleka wapi? Tuanze kidogo kwanza nipate jibu katika hilo swali, then nitaweza kurecap na kujibu swali lako. Karibuni.
Samahani, labda ningependa urudie swali kidogo. Samahani lakini.
Okay, haina shida. Tumesema mvuvi wa samaki. Kabla sijasema swali langu, labda niweke context kidogo. Mkulima wa nyanya akipeleka nyanya Dar es Salaam anaweza kwenda kwenye soko la Manzese. Au mkulima wa ndizi anapeleka soko la Manzese, kwa maana mahakama ya ndizi. Kwa akifika pale kuna madalali watachukua ule mzigo, watamuuzia, baadaye watampatia fedha yake. Je, kwa mvuvi wa samaki katoka ama Kagera, Ziwa Victoria, katoka Kigoma, Ziwa Tanganyika, katoka Mbamba Bay, Nyasa, Ziwa Nyasa, amekuja na tani 1 ya samaki Dar es Salaam. Je, unadhani kwamba kama ilivyokuwa kwa mkulima wa nyanya, huyu mvuvi unadhani kwamba atazipeleka wapi zile samaki tani 1? Karibuni kwa majibu. Nadhani imekuwa clear, eh?
Naam, bila shaka tumeelewa swali la Mr. Safari. Naam, sasa tukaribie kuweza kujibu swali hili. Anasema ikiwa mvuvi amepata samaki takriban tani 1, atazipeleka wapi? Ikiwa mkulima wa nyanya atazipeleka masokoni kama soko la Manzese, wapi? Je, mvuvi atafanya nini? Noeli, Mr. Elford, karibuni.
Mimi nadhani atapeleka sokoni ambako wanauza vitu vyote, kuangalia soko, hata kwenye masoko ya samaki.
Naam, amejibu Noel akisema kwamba atapeleka sokoni kama ilivyo kwa mkulima na wengine.
Asante Noeli kwa jibu zuri, ni jibu zuri sana. Just to recap your question, Dr. Nuru, ni kwamba bado tuna changamoto kubwa katika taifa. Ukweli ni kwamba ukienda na samaki tani 1 Dar es Salaam ni mtihani kweli kweli, kwa sababu the only shock absorber kwenye soko ni deep freezer moja moja kwenye mabucha binafsi. Kwa hiyo kama nchi hatujaweka infrastructure, nadhani hatuna hizo infrastructure, masoko kama ya Kariakoo, masoko kama ya Manzese, Magomeni, Kisutu, Job Ndugai, pale Dodoma, Njombe, ni masoko ya kisasa sana, lakini kwa bahati mbaya nadhani masoko yetu mengi ni shading area na hakuna zile supporting infrastructure especially kwenye storage facilities za perishable goods kama hizo fresh produce, fishi, nyama na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni madhaifu ambayo yapo kwenye upande wetu na nadhani ni fursa ya kuweza kufanya maboresho. Kwa hiyo kama mkulima, kama mfugaji, Ni lazima ujue katika supply chain au ecosystem ambayo unaifanyia kazi ni nani anafanya kipi na ni nani atakupa sapoti ipi. Hiyo ni muhimu sana. Usipofahamu hiyo itakupa changamoto kubwa. Kwa hiyo kuna off-takers, baadhi ya off-takers, kwa mfano kuna Tanzania Horticulture Association wana, kwa maana ya TAHA, wana kampuni yao ya Taha Fresh, if I'm not mistaken, hawa ni off-taker. Off-taker maana yake nini? Maana yake wana consolidate mzigo. Kwa kama ni nyanya wana consolidate nyingi, then wanazipeleka nje, wana kampuni yao ya usafirishaji. Wapo hao baadhi na baadhi, japo huwezi kukompea na nchi za jirani ambao wako wengi zaidi. Kwa hiyo kuna fursa ya kuboresha mnyororo wa thamani especially kwenye storage facilities, mathalani kwenye cold chain facilities. Nadhani bado tuko chini sana. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ya kisera kama taifa, wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na sekta binafsi wana nafasi ya kuchangia kwenye kuboresha maeneo hayo. Kwa hiyo ukija na samaki tani moja Dar es Salaam utaziona rangi zote. Hakuna sehemu inayoitwa soko utapeleka, hapana. Lazima utengeneze mechanism ya namna gani utaweza kuhakikisha huo mzigo unakuwa absorbed na soko. It's not easy, you need to plan in advance. Nadhani nimekuwa very clear, eh? Over to you Safina na Dr.
Naam, asante.
Nuru. Yep.
Asante kwa maelezo yako. Na bila shaka tumeelewa hakuna soko, tunatakiwa kuorganize, kuwa na organization nzuri. Na bila shaka hili swala tumekuwa tukilizungumza muda mrefu sana kwamba swala la masoko ni swala ambalo tunasema ni swala ambalo linatakiwa kuwa na kuorganiziwa kwa muda mrefu. Tulizungumza pale, nakumbuka kipindi kilichopita tulizungumza kabla hujaingia kufanya uzalishaji wowote, lazima ufahamu unalima kwa ajili gani, unapeleka soko lako ni wapi, utawauzia watu gani, muda gani. Kwa hiyo lazima kuwa na organization. Tukiwa na organization nzuri, basi utapata kufikia masoko yako, utajua nikimaliza nikishavuna ninampelekea nani, napeleka kwa watu gani ambao labda nitapeleka mimi mwenyewe direct sokoni mpaka kumfikia mteja wa mwisho, au nitampelekea mtu fulani ambaye atakuwa kama dalali kwa ajili ya kufikisha mzigo moja kwa moja kwa mtumiaji. Kwa hiyo swala la masoko kidogo tuzidi kulifanyia kazi. Naam, lakini asante kwa maelezo yako Mr. Safari. Naam, labda una swali jingine kwa kwetu, karibu. Au msikilizaji ana swali, karibu.
Kwa kuwa tayari tunaenda na ule muda wetu tuliokuwa tumeidiana, nadhani tunaweza kumwomba Mr. Safari Fungo kabla pengine ya kusema siku ya kwetu imekwisha kwa siku ya leo, tunafaa pengine tusikie neno la hitimisho ama wito kwa wakulima, sekta binafsi, sekta za watunga sera, wasimamizi wa sera, kwa sababu wote ni key players, kuanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja, makampuni, ukienda kwenye taasisi za umma, ndio hiyo watunga sera, wasimamizi wa sera, unaona kwa pamoja ni key players. Kwa hiyo tungependa kupata hitimisho pengine ama wito kutoka kwa mtoa mada, na hii ndio itakuwa take home message, na baada ya hapo tunaamini kwamba Bi Safina ataweza kutufungia kipindi chetu.
Asante sana daktari. Kwanza ni washukuru wote walioshiriki katika mada au mjadala wetu wa siku ya leo. Nimefarijika sana kupata nafasi hii. Kwa hiyo asante, asante, asante sana. Cha kwanza, kwa kuwa lengo kubwa la mjadala huu ni kwa wajasiriamali, nafikiri jambo la kwanza nitaweza kutoa wito kwenye know your market. Fahamu soko lako ni lipi ambalo unataka uende kufanya kitu fulani. Lakini jambo la pili, fahamu nafasi yako. Kwa hiyo fahamu soko lako na fahamu nafasi yako. Dunia hii ni kubwa sana, kubwa mno, hauwezi kuilisha wewe peke yako. Kwa hiyo fahamu your market niche na uwekeze kwenye eneo hilo. Jua soko lako, fahamu nafasi yako, alafu uwekeze. Na cha mwisho, zingatia uzalishaji wa kitu ambacho ni bora. Consistency inahakikisha unakuwa na uwezo wa kumaintain hayo masoko. Kwa hiyo kwa hayo machache, once again thank you very much for the opportunity and I'm looking forward kwa further collaboration na Aje Farms na wadau wengine wote. Karibuni sana, tuendelee kuihanikiza sekta hii ya kilimo na ufugaji ambayo imeajiri mamilioni ya Watanzania. Kwa hiyo jitihada zozote zinazofanyika kwenye kuiendeleza sekta hii ni jitihada ambazo zinachangia kuwasaidia kuwaondoa mamilioni ya Watanzania katika dimbwi kubwa la umaskini. Kwa hiyo nawapongeza kwa jitihada zenu na muendelee kupambana zaidi. To me I think is the best cause ya kuichukua. Asanteni sana na muwe na jioni iliyo njema sana. Shukrani.
Naam, asante sana, asante Dr. Safari Fungo, mtaalamu mbobevu katika ubora na viwango, masoko ya nje na ndani, uendeshaji na usimamizi wa miradi. Asante sana kwa muda wako, asante kwa yote uliotupatia. Bila shaka tutakwenda kuyafanyia kazi kama wadau haswa. Naam, asante sana. Na kufikia hapo tutamatishe kipindi chetu kwa siku ya leo, kipindi cha Kilimo Mezani, ambapo tumejadili mengi kama wadau wa kilimo biashara, na mada yetu ya leo ilikuwa ni hatua muhimu na masharti ya kufuata ili kuuza mazao ya kilimo na mifugo katika masoko ya nje ya nchi. Na bila shaka tumepata kuelimika na kufurahia mjadala huu, na asante kwa wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa mengi mazuri kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama YouTube, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Aje Farms, mashamba yanayotembea, kwa kutuma maswali au maoni yako kuhusiana na mada yoyote kuhusiana na kilimo biashara. Asante na kwaherini. Nawatakia wakati mwema wenye furaha na amani. Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Habari, karibu Big Picture Enterprises. Big Picture Enterprises ni wakala wa mbolea asili iliyotengenezwa kwa taka oza na kuwa composite manure, yani mbolea punde au mboji. Mbolea hii ni salama kwa mimea yenyewe, mtumiaji wa mbolea hii, mlaji wa mazao yatokanayo na matumizi ya mbolea hii, pamoja na udongo, kwa kufanya udongo kuwa na unyevunyevu muda wote. Na mbolea hii inadumu kwa muda mrefu shambani. Gharama zake ni nafuu sana. Kiroba kimoja cha kilo 50 ni shilingi 27,000 na kiroba kimoja kinatosha kwa matumizi ya zaidi ya miti 250. Kwa hakika hii ni zaidi ya zawadi kwako mkulima. Kwa kilimo cha mazao yoyote, mazao ya muda mrefu au muda mfupi kama vile nyanya, vitunguu, alizeti, mahindi, miti, cabbage na mengineyo. Tumia composite manure kutoka Big Picture Enterprises kwa uzalishaji wa uhakika. Pata mbolea hii kwa bei ya jumla na rejareja na tutakufikishia popote ulipo. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0684754843 au 0715084715 au fika katika ofisi zetu zilizopo Makongo Juu jijini Dar es Salaam. Big Picture Enterprises, kwa huduma bora na uhakika.